Mtazamaji wa Johari Media, karibu katika kipindi cha watakatifu. Kila siku kanisa huadhimisha maisha ya watakatifu, na leo Julai 25 kanisa linaadhimisha maisha ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume. Yakobo na ndugu yake Yohane Mwinjili walikuwa watoto wa Zebedayo, mvuvi maarufu katika ziwa Galilaya. Mama yao alikuwa Salome ambaye alikuwa dada wa Bikira Maria, hivyo walikuwa binamu zake Yesu. Yakobo na Yohane waliitwa wana wa ngurumo kwa sababu kitabia walikuwa motomoto. Walimsaidia baba yao katika kazi ya kuvua samaki na walikuwa washirika wa Petro na ndugu yake Andrea. Hawa wanne walifurahia nafasi ya pekee katika kundi la mitume, labda kwa kuwa Salome aliwaombea wanawe nafasi za pekee katika ufalme wake. Petro, Yakobo na Yohane, ambao ni ishara ya imani, matumaini na mapendo, walikuwa wanafunzi pekee walioshuhudia Yesu akimfufua binti yake Yairo, kugeuka sura mlimani na mateso yake katika bustani ya Getsemani. Yakobo mkubwa alikuwa wa kwanza kufa shahidi. Herode Agripa wa kwanza, mjukuu wa Herode Mkuu aliyewaua watoto mashahidi, alijaribu kwa kila njia kuwapendeza Wayahudi na mwaka 43 alimkamata Yakobo ambaye alikuwa motomoto katika kuhubiri Injili na kumkata kichwa. Kadiri ya mapokeo ya Klementi wa Alexandria, yule aliyemshtaki Yakobo kwa Herode, naye aliuawa kwa vile aliongoka aliposhuhudia jinsi Yakobo alivyoshuhudia imani hadi kufa bila kuogopa chochote. Mshtaki wa Yakobo alijuta dhambi yake alipoona uhodari wa mtume katika mateso na akasema yeye naye ni Mkristo. Basi akahukumiwa kukatwa kichwa. Wote wawili walipopelekwa nje, yule mshtaki alimshika Yakobo akamwomba msamaha. Yakobo akamwambia, amani iwe nawe. Basi wakauawa wote wawili kwa kukatwa kichwa. Kadiri ya mapokeo ya karne ya 9, Yakobo alihubiri Injili Hispania na mwili wake uliletwa Compostela kaskazini magharibi mwa peninsula ya Iberia, mahali palipojengwa kanisa la hija ambalo lilikuwa maarufu kupita vituo vyote vya hija karne za kati katika bara la Ulaya. Mtakatifu Yakobo anaheshimishwa hasa huko Compostela nchini Hispania. Hata hivyo, mapokeo haya hayatathibitishwa. Hata hivyo, Yakobo ni mtakatifu msimamizi wa Hispania na Chile. Tafakari. Kama nampenda Yesu, napaswa kutamani kufanana naye. Kama nampenda Yesu, napaswa kupenda alichopenda Yesu, kile alichopendelea zaidi, unyenyekevu. Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume, utuombee. Ni mimi Sister Vestina Jason, sister wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Endelea kufuatilia maisha ya watakatifu ili uweze kuiga maisha ya watakatifu. Asante, nikutakie siku iliyo njema.